Namna kwenye taarifa hii inayofungamana na michezo ni kwamba mitaa ya mabanda imekumbwa na ukiukaji wa haki za kibinadamu tangu enzi za ukoloni. Mamia ya wakazi wamehangaika kutafuta haki ila wakafeli. Jeff Mogire anaangazia Shadrack Wambui na mpango mpya wa sheria mtaani huko Mathare unaopanua mawazo ya vijana kupitia ndondi.
Ukiukaji wa haki za kibinadamu kwa raia wa chini kwenye mataifa yanayoendelea ni donda sugu. Wengi wamehangaika kutafuta haki ila juhudi zao zimeambulia patupu. Lakini sasa mpango mpya wa sheria mtaani na Shadrack Wambui upo mbioni kuzisaidia familia na jamii maskini kupata haki. Shadrack Wambui alizaliwa Bondeni mtaani Mathare. Mamake mzazi aliuza pombe aina ya chang'aa kukidhi kiu ya elimu yake. Matukio ya polisi kumwaga chang'aa iliyomlipia karo ya shule na kukidhi familia yake yalimuathiri.
Customers wetu walikuwa wanahusika wakati mwingine ama wakati mwingi kwa uhalifu. So unapata customers wenyu wameuliwa, chang'aa yenyu imemwagwa.
Kwa msaada wa Wasamaria wema, Wambui amefanikiwa kutimiza ndoto yake ya kuwa wakili na sasa anahudumu katika mahakama kuu nchini Kenya. Kwa ushirikiano na mawakili wachanga wanagharamia elimu ya baadhi ya mabondia hapa Mathare.
Rukia ameni help, unajua, upande wa school fees nikiwa high school. After nikamaliza high school, yeye ndo ananilipia kole by the way.
Mahakamani, bondia Wambui amewasaidia wengi kupata haki chini ya uongozi wa wakili maarufu nchini Danstan Omari. Alifanikiwa kufufua ndoto ya mwanafunzi aliyetema shuleni Olympic mtaani Kibera kwa sababu ya kuwa na nywele ndefu maarufu rasta.
Feel poa kusoma na locks zangu, na feel free. Sasa hakuna mse ananisumbua.
Kwa kipindi kirefu mamia ya vijana wameuawa katika mtaa huu wa Mathare. Familia zinalia wapenda wao ambao wameangamizwa mikononi mwa maafisa wa polisi kwa kushukiwa kuwa wezi. Bondia wa zamani na kocha marehemu Muchoki Mwangi alimshika mkono Wambui na kumfunza ndondi hadi kifo chake. Ninapomuuliza kuhusu kocha Muchoki, anashindwa kuzungumza. Amesaidia kushinikiza baadhi ya hospitali kuruhusu kuondolewa kwa miili ya wakufunzi wawili walioshindwa kulipa ada za hospitali.
Hii sheria inasaidia. Hawa watu hawezi afford hao mawakili wako hii town.
Wambui anawafunza vijana ndondi ili kuwaepusha na uhalifu na mihadarati. Aidha, wakili Wambui anahisi kwamba kubadilika kwa dhana na mtazamo kuhusu mitaa ya mabanda kutasaidia sana kuleta uwiano na utangamano.
Kila mtu anataka kuishi vizuri. Hakuna mtu anataka kuishi vizuri. Hakuna mtu anataka kuishi kwa mabati milele. Hata wako hapa ni namna imekosa tu ya kutoka.
Shadrack Wambui ni wakili mchanga anayepania kuendeleza mpango huu wa kuwapa motisha vijana kwenye mitaa ya mabanda.
If we eradicate a situation where we do not have young men and young women idle or without an opportunity of employment, then it means polisi watakosa watu wa kufuatafuata.
Hata hivyo, kuna mwanga wa tumaini kwenye mfumo mpya wa idara za mahakama na asasi za sheria zinazosaidia kuharakisha kupata haki.
Kitambo vitu zilikuwa zinaenda zinapotelelea, lakini saa hii IPOA iko pale, barua zinaandikiwa IPOA.
Tiba ya uhalifu yafaa ipatikane haraka nchini Kenya. Lau wakazi wa bonde la Mathare na mitaa ya mabanda wataendelea kupigana, sio tu na njaa na umaskini, ila mkono mrefu wa sheria unaowala wana wao na kupunguza idadi yao kwa kasi. Jeff Mogire, KTN News, Mathare, Nairobi.